Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Ili uweze kupata matukio mbalimbali na habari zetu, tafadhali subscribe kisha ucomment. Madhara ya kunywa maji ya baridi. Unywaji wa maji ya baridi hasa katika joto kali kama Kenya, Tanzania na nchi nyinginezo ni kiburudisho kikubwa cha koo na huleta faraja kubwa mwilini. Na ni jambo la kawaida mtu kunywa maji ya baridi baada ya kula chakula cha mchana ama usiku, bora tu maji yaweko. Kweli maji ya baridi ni matamu, lakini sio mazuri kwa afya yako. Tuangalie ukweli uliopo, kwa nini maji hayo si mazuri? Katika utafiti uliofanywa na wataalamu wanasema mtu anapokunywa maji ya baridi baada ya kula, maji ya baridi hugandisha mafuta kwenye utumbo ukila vyakula vya mafuta, na inafanya usagaji wa chakula kwenye utumbo kuwa wa taratibu. Hapo ndipo unapata matatizo ya choo. Haya ni madhara yanayotokea kwa muda tu. Kwa madhara ya muda mrefu ni kuwa chakula kinapocheleweshwa kusagwa tumboni kwa sababu ya kuganda kwa kutumia maji ya baridi, chakula hicho hukutana na acid iliyoko tumboni ambayo huanza kuyayusha mafuta hayo haraka na kuyafyonza na tumbo kabla chakula chenyewe. Hali hii ikiendelea kwa muda mrefu, tabaka la mafuta fats hujijenga kwenye utumbo na baadaye huanza kusababisha saratani, yani cancer ya tumbo. Ikizidi ugonjwa wa moyo kufuatia ugonjwa wa stroke, yani kiarusi, hatimaye ni kifo. Maji ambayo mtu anatakana awe ni mtu anakunywa kwa kawaida baada ya kula wakati wa kawaida ni maji ya vuguvugu ambayo sio moto wala sio baridi. Mtu anaweza kunywa maji hayo. Na kwa maji kama ya kufanya tiba ni kwa maji ya moto kabla hujakula kitu chochote wakati wa asubuhi. Kwako wewe msikilizaji na mtazamaji, ili uweze kupata matukio zaidi, tafadhali bonyeza subscribe, alafu kuna alama ya kengele itatokea, ubonyeze hapo ili kila tunapoleta habari ama matukio mbalimbali uwe ni wa kwanza kupata habari zetu.